Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mimi naitwa James Maziku, ni mkurugenzi wa uwezeshaji uwekezaji mamlaka ya EPZ, na sisi kama taasisi ya serikali ambayo imejikita katika kuhamasisha uwekezaji, tuko katika maonyesho ya kimataifa ya biashara hapa katika eneo la Sabasaba, na tunashiriki kuunga mkono lengo kuu la mashindano hayo, maonyesho hayo kwa mwaka huu ambayo yanazungumzia Tanzania kuwa ni mahala sahihi pa uwekezaji na biashara. Na sisi tunathibitisha hivyo sio kwa kutangaza tu fursa, ila kwa kuonyesha ushahidi tulionao hapa bandani. Tuna wawekezaji wa aina gani ambao wanafanya biashara mpaka sasa hivi katika kiwango cha kimataifa, wanazalisha kupitia mazingira ya Tanzania, lakini bidhaa wanazozizalisha wanaziuza katika masoko ya nje. Katika banda hili ukiangalia kulia kwangu kuna mavazi ya michezo aina za t-shirts ambayo yanazalishwa na kiwanda cha Mazava kiko Morogoro. Kiwanda hiki kinatengeneza jezi hizi na kuziuza katika soko la nje, hasa hasa Marekani. Na ni vizuri jamii ya Tanzania ikafahamu kwamba kiwanda hiki kilishawahi kuvisha jezi ya timu ya taifa ya Urusi ya Olympic katika mashindano ya Olympic yaliyopita, lakini pia ni kiwanda ambacho kinavisha jezi za ligi ya basketball ya Marekani. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ligi ya basketball ya Marekani ilivyo popular na inavyofahamika duniani, lakini jezi zake zinatengenezwa Morogoro. Lakini pia tuna kiwanda hapo pembeni ukiangalia kinatengeneza suruali aina za jeans, kinaitwa Tanzania Tuk Garments. Hicho kinatengeneza suruali za jeans zenye brand ya Wrangler na Levi's, na wanauza katika soko la Marekani kupitia utaratibu wa AGOA. Lakini pia tuna kiwanda kinaitwa Elvis, kinatengeneza food supplements, kinatumia aina mbalimbali ya matunda na mazao ambayo yanazalishwa Tanzania, na wanatengeneza hizo food supplement kwa ajili ya mauzo ya nje. Na ukiangalia wenzetu sasa hivi wanaita dawa lishe ndio mbadala wa kujenga afya. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo inatumika sana Ulaya. Lakini pia tuna kiwanda cha Amiamza kinatengeneza kahawa instant coffee, na ambayo inatengenezwa hapa hapa Tanzania. Kahawa ghafi inatoka Bukoba, lakini ongezeko la thamani linafanyika pale EPZA Mabibo, na wao wanauza katika soko la ndani na soko la nje. Kwa hiyo ukiangalia kwa kifupi tu hapo nilipokuelezea hizi kampuni, unaweza ukaona ni kwa nini tunasema Tanzania ni mahala sahihi pa uwekezaji na biashara, kwa sababu mazingira ni mazuri, na ukiangalia commitment ya serikali ya awamu ya sita ambayo inajitahidi sana kufungua milango na kutangaza hizi fursa. Kwa hiyo ongezeko la wawekezaji linakuwa ni kubwa, na hivyo sisi kama mamlaka ya EPZ tunajitahidi kuwa facilitate kwa maana ya kutoa maeneo ambayo yana miundombinu, lakini pia biashara sasa hivi iko mtandaoni. Kwa hiyo sisi mwezi huu wa saba kama mamlaka tumeanza kutumia maombi ya kupata leseni kwa kupitia mtandao, tunaita Business Facilitation Portal. Kwa hiyo mwekezaji anaweza akaomba na aka-upload maombi yake kupitia kwenye mtandao popote alipo duniani. Kwa hiyo tunaona kwamba kama mamlaka tunajitahidi kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita katika kutangaza fursa za uwekezaji Tanzania. Kitu ambacho serikali ya awamu ya sita ilikifanya ni kuangalia kwanza mrejesho, kuongeza dialogue kati ya jamii ya wafanyabiashara na serikali. Na ukiongea na wafanyabiashara watakwambia changamoto zao. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya sita ni mwenyekiti wa Baraza la Biashara Tanzania, na mara nyingi anakutana na wafanyabiashara na anasikiliza kero zao. Lakini pia kuna maelekezo kutoka kwenye mamlaka ambayo yamezielekeza taasisi zote za serikali zinazoshughulika na wafanyabiashara kukaa nao na kusikiliza kero zao. Kwa hiyo mrejesho tulioupata katika serikali ya awamu ya sita imesaidia serikali kujipanga sasa kuangalia ni jinsi gani inatatua changamoto hizo. Moja kati ya hatua ambazo imezichukua ni kufanya ile kutoa maelekezo ya kitu kinaitwa blueprint, ambayo ni document ambayo imeangalia namna ya kutoa na kufungua vikwazo vyote vya kikodi na visivyo vya kikodi ambavyo vinawakwaza wafanyabiashara. Lakini pia kuna mabadiliko makubwa ya sheria, kanuni na taratibu ambayo yote yanaenda kupunguza urasimu na kuongeza uwezo wa serikali kuwahudumia wawekezaji na wafanyabiashara. Lakini pia taasisi mbalimbali kama sisi mamlaka ya EPZ, TIC pamoja na wenzetu wa ZIPA Zanzibar, wote kwa pamoja tunaungana katika kuhakikisha kwamba wawekezaji changamoto zao tunazitatua.
Na falsafa kubwa ya kutatua changamoto za wawekezaji ni kwamba tunawageuza wao kuwa mabalozi wetu wa kututangazia fursa hizi, kwa sababu wao tukiwahudumia vizuri ni rahisi wao kuwashawishi hata wawekezaji walioko nje kuja hapa Tanzania kuwekeza.
Tumeona.
Moto ya tunasema business mindset, uwezo wetu wa kisaikolojia wa kukubali kama nchi pia tuna uwezo wa kutengeneza vitu vyenye viwango. Na kama mmeona, serikali imekuwa na jitihada za makusudi kabisa za kuhamasisha watu kutumia bidhaa ambazo zinazalishwa na viwanda vya ndani. Tanzania sasa hivi imebadilika. Kama ninavyowaambia, huwezi kuamini kama jezi ya ligi ya basketball ya Marekani inatengenezwa Morogoro. Huwezi kuamini jinsi ya aina ya Wrangler na Levi's inatengenezwa hapa Mabibo External Ubungo. Kwa hiyo hiyo yote ni ushahidi wa kuonyesha biashara za kimataifa zimetulazimisha sasa hata wazalishaji wa ndani kuzalisha bidhaa zenye viwango vya kukidhi masoko ya kimataifa. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni fursa ya timu binafsi kuweza kuangalia kama fursa kama hii ipo, waichangamkie hapa. Changamoto iliyopo ni kwamba kwa mujibu wa sheria viwanda hivi vimesajiliwa kwa ajili ya kuzalisha bidhaa kwa mauzo ya nje. Kwa hiyo ndio maana wamejikita kwenye kuexport zaidi, lakini soko la ndani lipo, na wakiweza kuingia katika kuhudumia soko la ndani na wakipata oda za kutosha, bado tunaweza tukawabadilishia leseni na wakauza ndani.
Naitwa Amir Hamza, ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera, lakini tumewekeza pia, tuko katika Benjamin William Mkapa Export Processing Zone iliyoko Mabibo pale Nelson Mandela, na sisi tunafanya kazi ya kuongeza thamani mazao yetu ya kilimo, na zao la kahawa ndio tunaliongezea thamani, na baada ya kuongeza thamani tunapeleka nje. Kwa hiyo badala ya kupeleka kahawa ghafi nchi za nje, tunapeleka kahawa iliyoongezwa thamani. Kwa hiyo kwa Watanzania inabidi mazao yetu yote tunayopeleka nje tujitahidi kuongeza thamani, maana tunapopeleka ghafi tunapoteza vitu vingi sana, tunapoteza pesa nyingi sana za kigeni, tunapoteza ajira nyingi sana, na zile spillover effect za kuongeza thamani zote zinakwenda kwa wenzetu. Sisi tunakuwa ni watu wa kuwazalishia tu wenzetu bidhaa nzuri, mali ghafi nzuri ambayo wao wakishapokea kule wanaongeza thamani katika viwanda vyao. Kwa hiyo wale watengenezaji wa mashini wanapata soko, wale wenye viwanda wanapata faida, wanaongeza thamani, wanapata kazi, wananchi wa kule kule nje wanapata ajira, viwanda vile vya packaging material, viwanda vya vifungashio wanapata ajira, na kisha wasafirishaji wanapata ajira. Lakini kama malighafi hiyo ingekuwa imezalishwa hapa hapa nchini kwetu, ikaongezwa thamani hapa hapa nchini na kuuzwa hapa katika nchi zetu. Sasa hivi tuna soko huru la bara la Afrika, kuna African Continental Free Trade Area, tulikuwa tuna SADC, tuna East African Community, tulikuwa tuna COMESA. Hii yote ni fursa. Tukipeleka bidhaa zetu katika nchi hizi tu, tutakuwa kahawa yetu, mfano nikichukulia kahawa, tutakuwa tunajitosheleza, maana Tanzania inazalisha kati ya tani 60,000 mpaka 82. Mwaka huu tutafika tani 82,000. Kahawa tani 82,000 ikiongezwa thamani na ikauzwa katika bara la Afrika humo, ajira na spillover effect zote zitabakia hapa hapa katika bara letu la Afrika. Na pia kama tutapeleka nje, tutapeleka kahawa ambayo imeshaongezwa thamani, ambayo italeta pesa za kigeni mara 3 mpaka mara 10 zaidi ya malighafi. Kwa hiyo kuna fursa Watanzania wachangamkie, na serikali imetuandalia maeneo kama export processing zone ambayo unaweza ukazalishia humo ndani na ukapeleka nje na ukapata faida zote za export processing zone, ukasamehewa kodi, ukasaidiwa katika kupeleka nje bila kulipa gharama na kadhalika, inakurahisishia. Kwa hiyo ni eneo moja ambayo inafaa Watanzania wachangamkie fursa hiyo.
Labda mimi nitamani kufahamu, zimekuwa zikitajwa baadhi ya changamoto kwamba pengine kuna vitu haviko sawa kwa wawekezaji kwa miaka ya nyuma ambavyo sasa hivi vimeboreshwa. Sasa wewe umekuwa mwekezaji kwa muda mrefu kupitia Minza, labda changamoto za mwanzo zilikuwa zipi ambazo serikali imezifanyia utatuzi wake?
Changamoto ambazo serikali inashughulikia ni kwamba upande wa sekta ya uchukuzi, mfano malighafi kutoka mikoani kama mkoa wa Kagera kuleta kahawa mpaka bandarini au kuleta mpaka Dar es Salaam, tulikuwa hatuna reli, tunabeba kwa barabara.
Na barabara zilikuwa mbovu, sasa hivi serikali imejenga barabara nzuri, reli ya SGR inajengwa sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea mambo yatakuwa mazuri. Pia umeme ni wa kukatika katika, lakini serikali tayari imewekeza kwenye swala la umeme. Unakuta Julius Nyerere Hydropower itaanza hivi karibuni, na pia upande wa Kagera tuna hydropower dams karibu tatu, kuna Kigagati, kuna Rusumo na kuna nyingine karibu na Mishenye pale, na yenyewe itashughulikiwa. Kwa hiyo serikali inashughulika, lakini tatizo kubwa bado ambalo serikali inashughulika lakini halijapata ufumbuzi ni masuala ya mikopo ya benki na mikopo kwa ajili ya viwanda. Tunawakaribisha wawekezaji wa nje katika nchi yetu ambao wanakuja na mikopo nafuu kutoka katika nchi zao, lakini sisi wa Tanzania bado mikopo nafuu ni kitendawili. Pamoja na kuwa Mheshimiwa Rais ameshughulika sana na riba imepungua, lakini bado tuna safari kubwa, bado tuna mambo mengi zaidi ya kuangalia katika swala la viwanda vya ndani na wawekezaji wa ndani. Lakini na imani kwamba serikali inashughulikia. Kama Roma haikujengwa kwa siku moja, wanasema Rome was not built in one day, ilichukua miaka. Kwa hiyo sisi itachukua miaka, lakini na imani tutafika.
Naitwa Wilson Malosha, ni kaimu mkurugenzi wa mipango na maendeleo EPZA. Na kama mlivyoelezwa pale awali, EPZA ni mamlaka ambayo inasimamia masuala ya uwekezaji, na kimsingi tunayo maeneo mbalimbali ya uwekezaji ambayo yapo katika hatua mbalimbali. Kuna baadhi ya maeneo ambayo tayari kabisa yako yameshaendelezwa na yanao wawekezaji ambao wanaendelea kufanya shughuli zao. Kwa mfano eneo la Mabibo External ambapo hata makao makuu ya ofisi yapo pale, tunao wawekezaji ambao wanaendelea pale katika sekta mbalimbali. Lakini tunavyoongea hivi sasa tuna mradi eneo la Bagamoyo Special Economic Zone ambalo kwa sasa tunakamilisha uhuishaji wa mpango kabambe na feasibility study, na hii imeanza kufanyika kuanzia mwaka jana na inakamilika, imekamilika Juni, lakini ziko taratibu za kimsingi sasa za kuhakikisha kwamba mpango huu kabambe uliohuishwa unazinduliwa rasmi na kuwekwa katika tovuti na maeneo mbalimbali ya kutangaza eneo hilo. Katika eneo hilo kwa ujumla lina hekta 9,800, na katika eneo hilo tunatarajia kwamba kuvutia wawekezaji wa aina mbalimbali katika maeneo ya viwanda. Kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya industrial park ambayo tunategemea kama tunaweza tukapata mwekezaji mkubwa mmoja akaweza kuwekeza pale na miundombinu ambayo itakayovutia wawekezaji mbalimbali katika sekta mbalimbali. Lakini pia ndani ya eneo hilo tuna eneo lingine linaitwa industrial zone. Hii sasa litakuwa ni eneo ambalo litakuwa linachukua wawekezaji mmoja mmoja kwa eneo lake kadri ya eneo nalo na kuwekeza katika viwanda vya aina mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wa mashamba makubwa ambao walikuwa katika eneo hili nao bado wanaangalia utaratibu sasa ambao utaweza kuwasaidia na wao kuweza kupata uwekezaji wa ndani. Kwa hiyo kwa eneo hilo tunatarajia kwamba kwa muda mrefu eneo hilo limekuwa likisemwa na kutangazwa, lakini tulikuwa na awamu ya kwanza, tulikuwa na yule mpango kabambe wa kwanza tunaita master plan, lakini umepita ukapita muda kama miaka 10. Kwa hiyo ni vyema sasa tuhuishe ili kuendana na mahitaji ya sasa. Lakini pia kwenye eneo hilo kuna eneo la bandari ya Bagamoyo ambayo ni sehemu ya Bagamoyo SEZ, lakini pia kuna eneo lingine ambalo lina watu wa teknolojia na maeneo mengine ambayo yataweza kusaidia ili kufungamanisha shughuli za viwanda zitakazokuwa katika eneo hilo. Lakini mbali na eneo hilo, kwa mikoa ya Pwani tuna eneo lingine la Kwala. Kwala kuna bandari kavu pale Kwala, pale tumepewa eneo la ekari 100 na tunatarajia na yenyewe kuifanyia taratibu za kuweza kuwa sehemu ya uwekezaji, kuzingatia kwamba bandari kavu ya Kwala itakuwa na fursa kubwa ya kusaidia sekta mbalimbali kuweza katika usafirishaji na uzalishaji. Kwa hiyo kwa upande wa EPZA eneo letu la ekari 100, na tunavyoongea sasa tumekwisha kamilisha kuandaa mpango kabambe master plan, na tunaelekea sasa kuandaa kufanya survey na kuweza kupata viwanja vidogo vidogo kwa ajili ya uwekezaji kwa kadri ya mahitaji ya ukubwa wa kuweza kumudu wawekezaji wa aina mbalimbali. Kwa hiyo kwenye eneo hilo pia wenzetu wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA, wao wana jukumu sasa la kuweza kuweka miundombinu kwenye eneo hilo. Kumbuka awali tulikuwa na eneo la Kurasini ambalo baadaye serikali ilipangia matumizi mengine kwa kuwapa bandari, na bandari wakaelekezwa waweze kufanya shughuli ambazo za kuisaidia EPZA kuwekea miundombinu kwenye eneo la Kwala. Eneo hili la Kwala awali ilikuwa ni sehemu ya eneo la bandari katika eneo la katika bandari kavu ya Kwala. Lakini pia katika maeneo ambayo tupo nayo kwa sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam, tuliweza kupewa viwanda vinane ambavyo vilikuwa vimebinafsishwa kule awali, lakini vikashindwa kufanya vizuri. Kwa serikali ikaamua kuvikabidhi kwa mamlaka ya uzalishaji wa mauzo nje ya nchi EPZA ili kuweza kutafutia wawekezaji. Kwa hiyo viwanda hivyo ni pamoja kimoja kipo Dar es Salaam hapo kinaitwa National Steel Corporation kiko eneo la Temeke, na taratibu zilizofanyika ni kwamba tumeshaandika andiko la mkakati ni namna gani mamlaka itaweza kuhakikisha kwamba viwanda hivi tulivyopewa vitaweza kupata wawekezaji. Na tunapoongea sasa tayari tumeshaweka tangazo kwa ajili ya wawekezaji kuweza kufanya kuwasilisha maombi yao ya mtu kadri ya mwekezaji anavyoona ana uhitaji wa kutumia maeneo hayo. Kwa hiyo tunatarajia kupata business plan na mpango wa biashara kwa maana ya business plan utakaosaidia sasa kufanya maamuzi ni mwekezaji gani apewe maeneo hayo. Kwa maeneo mengine ambayo yako katika viwanda vinane, kuna eneo lingine liko maeneo mawili hapo Nachingwea, kuna mafuta Ilulu Nachingwea, kilikuwa ni kiwanda cha mafuta hiki cha kusindika mafuta, lakini kuna kiwanda kingine kinaitwa Nachingwea Cashew Nut Processing Factory na kiko Nachingwea pale. Tunalo eneo lingine inaitwa Tanganyika Packers pale Mbeya, Tanganyika Packers Shinyanga, na pale Mwanza tuna eneo lakini pia Tanga tuna eneo pale eneo la Mkata. Kwa maeneo yote haya yapo katika hatua mbalimbali za kuweza kuyatangaza ili kuweza kupata wawekezaji. Kwa hiyo kwa fursa hii pia tunatumia kuweza kualika wawekezaji mbalimbali katika sekta mbalimbali. Mtu ambaye yeye ataweza akachagua ni eneo lipi ambalo anataka kuwekeza na akaangalia kati ya maeneo yetu ambayo tulionayo ni eneo lipi litamfaa kadri anavyoweza kuona. Lakini mbali na eneo la katikati huko, yako maeneo mengine ambayo ni nje ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani na ambayo tumetaja mikoa mingine ya Tanga, Mbeya, Shinyanga na Mwanza. Dodoma tulipata eneo la ekari 1500, eneo la viwanda Nala, na pia tunatarajia pia kuweka uwekezaji. Tulikuwa katika hatua za kimsingi za kuweza, eneo hilo lilikuwa eneo la jiji la Dodoma. Tumekwisha ingia makubaliano ya kuweza kulitwaa eneo hilo. Kwa sababu moja ya jukumu la kimsingi la mamlaka ya EPZA ni kutwaa maeneo na kuyawekea miundombinu tayari kwa kuweza kuvutia wawekezaji. Kwa mkakati wetu wa kimsingi ni kwamba eneo la Nala ambayo tayari la ekari 1500 liko hatua nzuri ya kulitwaa, na kwa sababu eneo la kanda ya kati ni eneo la kilimo sana, tunatarajia kwamba eneo hilo litatumika sana kwa viwanda vya usindikaji wa mazao. Katikati ya Dodoma pale kuna uzalishaji mkubwa wa alizeti jirani Singida na pale Dodoma, lakini kuna karanga, kuna zabibu. Kwa tunatarajia kwamba eneo hilo litatumika sana kuweza kusindika mazao ya kilimo. Lakini pia kwa eneo la Dodoma lipo katikati, sasa hivi serikali inaweka miundombinu ya kujenga uwanja wa ndege wa Msalato. Kwa hiyo itakuwa ni karibu zaidi kusaidia wawekezaji watakaokuwa eneo la Nala kuweza kupata kuzalisha bidhaa zao, kusindika, lakini pia na kuweza kusafirisha kwenye masoko ya ndani na nje ya nchi. Lakini pia pale kuna reli ya kati ipo ya kawaida, lakini pia kuna SGR. Kwa hiyo mtu atakizalisha akitaka kusafirisha kuja Dar es Salaam au kupeleka mikoa mingine ya Tanzania, anaweza kutumia usafiri wa ndege au akatumia usafiri wa reli kwa kutumia SGR au kutumia reli ya kawaida. Kwa hiyo hilo pia ni eneo lingine ambalo liko katika hatua za awali, lakini pia ni eneo ambalo wawekezaji wanaweza kupata. Kwa mwekezaji anaweza kaamua atapenda kuwekeza Bagamoyo, atapenda kuwekeza katika viwanja vilivyotaja, au atapenda kuwekeza Nala. Lakini pia kuna eneo lingine Manyara Sezi katika mkoa wa Manyara. Eneo hilo na yenyewe tayari tunavyoongea sasa tumekwisha maliza kuandaa mpango kabambe, master plan na feasibility study. Na sasa hivi tunachofanya ni tumeshaandaa survey map, yani tumeshaandaa ramani ambayo inaonyesha maeneo mbalimbali katika ile eneo. Kwa hiyo pia wawekezaji wengine ambao watapenda kuwekeza katika mikoa ya kaskazini, mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, ni jirani zaidi pale Manyara, wanaweza wakatumia eneo hilo kwa ajili ya uwekezaji. Na ikumbuke kwamba tunapoongea Manyara ni jirani kabisa Kilimanjaro ambapo kuna uwanja wa ndege wa KIA. Lakini pia pale Arusha kuna uwanja wa ndege wa Arusha. Kwa mtu anaweza akasafiri kufika pale Arusha kwa urahisi, kuona lile eneo na kuweka mipango yake. Lakini kwa maana usafirishaji anaweza akatumia uwanja wa ndege wa KIA. Lakini pia barabara za kufika Arusha ziko vizuri. Barabara kutoka Arusha kwenda Dodoma iko vizuri, Arusha Dar es Salaam iko vizuri, Arusha kwenda Namanga na kutoka mpaka nchi za jirani iko vizuri.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.